Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sasa hizi tuko salama.
Wazalendo.
Yes, kimsingi kwamba jambo limekuwa jema, tumeona namna ambavyo tumepata matokeo dhidi ya TRA, kwetu ni jambo jema, ni jambo zuri. Tulikuwa na maana sana ushindi leo kupata point 3 kwa sababu unajua zinatoa sehemu moja na tupeleka sehemu nyingine.
Ni kama wanasema mlianza kwa kubebwa, tuanzie pale kwenye penalti.
Wacha waendelee kusema, lakini Simba is a big team. Moja katika timu tano bora katika bara la Afrika, unazungumzia Simba Sports. Kwenye nchi 54 vilabu 810. Wenye mpira wao wanasema Simba ya tano kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo watakapokuja maneno mengine wacha uzungumze, lakini sisi stari yetu sasa hivi tunasema huruma sio malezi.
Huruma?
Mlea mtoto sana, ukimdekeza atakuzoea. Aliongea sana Christina Mwagala. Mimi nimwambia dada yangu TRA kazi yake sio kucheza mpira. Import duty, excise duty, levy asilimia 18. Hii ndio kazi ya TRA. Football wapi na wapi? Kila mwanadamu amepewa kipaji chake. TRA wamepewa kipaji cha kwenda kukusanya kodi, sio kucheza mpira. Mpira kazi yetu sisi. Wabaki katika asilimia 18 import duty na excise duty.
KISUGU, ndugu yako Ali aliongea shiti sana, au tunaweza kusema aliongea maneno ambayo si mazuri kuhusiana na Kibabage. Mkaitengeneza leo imekuwa Kibabage Day. Kwanza una kipi cha kumwambia ndugu yako?
Mimi nafikiri Ali ametoka kwenye asili ya Kizaramo. Asili ya Mzaramo ni kuongea. Kwa hiyo bado anaendelea kuongea, mwacheni endelee kuongea. Lakini Kibabage siku zote hawezi kumjibu Ali kwenye mitandao. Mguu wa kushoto wa Kibabage alomuumba Mwenyezi Mungu mguu wa dhahabu ndio utakuwa na majibu yake. Nafikiri mmeona dakika za mapema anaingia kwenye box, watu wanalima, refa anafunika. Kwa hiyo Ali mwacheni aendelee kusema. Kwanza sisi Ali akimsema Kibabage tuna enjoy kwa sababu Kibabage ndio kwanza anazidi kupata moto kuonyesha kwamba mimi ni nani. Unajua? Unajua? Kwa sababu wao wameshindwa kuwatumia vipaji. Leo wanaye Shua Boy wanashindwa kumtumia, wanaye Faid Musa wanashindwa kumtumia, Kibabage alikuwa kwao wameshindwa kumtumia. Sisi tumeona ubora wa Kibabage kwa sababu tuna watu ambao wa mpira wanajua vipaji. Nani anaweza kucheza leo Kibabage kwa national team? Mimi kwangu sasa hivi, nisiwe mnafiki, mmoja katika mabeki bora wa kushoto Tanzania. Basi nakwenda kumzungumzia Dickson Kibabage.
Bwana, watani wanalalamika ugumu wa ratiba. Mmetoka kucheza Mwanza, mmekuja huku. Vipi na nyinyi, kuna ugumu wote wa ratiba au nyinyi mnapendelewa kama ambavyo wanasema?
Ni kweli lazima tukubali kwamba ratiba imebana, lakini sisi timu kubwa kwa ubora wetu hatuna sababu kulalamika ratiba. Kwenye ratiba ya NBC ndio timu pekee tumecheza mechi 5 nje away. Simba Sports, no timu nyingine yote. Ratiba ilikuwa inaonyesha timu 6. Mimi nafikiri kila Mtanzania anajua. Tumeanza kucheza na Prison Dodoma, tukaja kucheza na Dodoma Jiji Dodoma, tukapanda ndege tukaenda zetu Zanzibar, tukacheza na Yanga, tukapanda ndege tukaenda zetu Singida, tukacheza na Singida, tukarudi na TRA Arusha kwa sababu tu ya mvua, tukachukua ndege tukaenda Mwanza. This is football. Sisi ni timu kubwa, hatuna sababu ya kulalamika. Tumesajili wachezaji 28. Mwalimu wetu professional coaching anafanya kurotate wachezaji, anajua ugumu wa ratiba, na ndio maana siku hadi siku mwalimu anafanya nini? Kurotate wachezaji. Leo angalia, mara nyingi kuna wachezaji ambao tuliamini kwamba wanaweza kuanza, mtu ameanza kama Neo Maema. Kuna mtu maana yake amefanya kurotate, mtu anafanyaje? Anapumzika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ratiba hatuwezi kulalamika kwa ukubwa na ubora wa timu, sisi tutaendelea kupambana kama Simba.
Unaona kabisa zile dalili za ubingwa zinakaribia au bado tusubiri tena?
Ya ukweli lazima useme, na niwaambie wana Simba, ubingwa bado, kwa sababu ubingwa ni marathon. Bado tuko kwenye mapambano makubwa. Hatuwezi leo kusema kwamba Simba kama Simba nini mabingwa. Kila mwana Simba akitoka na hapa ajue focus yetu kupata ubingwa ni kupambana kuisupport team. Hakuna chengine chochote. Yako maneno waandishi wa habari wanaotumwa watatumwa, wa nania wa Wario watatumwa, watazungumza Simba bingwa, lakini Simba sio bingwa. Hii ni ligi, ni marathon. Hakuna mwana Simba hivi sasa anahitajika kufanyaje? Kulala. Kila mwana Simba focus kuisupport team ili kuhakikisha anakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Tusidanganyane wana Simba. Tuambizane ukweli katika hili. Haya maneno ninayozungumza ya ukweli ndio tutakakwenda kuipelekea Simba kuwa nini? Kuwa bingwa. Kila mmoja afanye kazi yake. Mimi naamini kwamba management ifanye kazi yao, players wafanye kazi yao, na mashabiki tuendelee kufanya kazi yetu kusupport team ili kuhakikisha mwisho wa siku tunachukua ubingwa.
Alama 4 nyuma ya mtani. Kuna namna yoyote sasa hivi imekuwa ni faraja kwa sababu ni kama mnataka kwenda mapumziko mkiwa vizuri zaidi.
Hii ni ligi na ligi imeonyesha ushindani mkubwa, na lazima tukiri kwamba mtani anaongozwa kwa pointi 4. This is football. Bado tunamkimbiza alipokuwa pale juu. Lengo letu na nia yetu kushuka. Jana tumefly, wao wameshuka, sisi tumefanyaje? Tumepata point 3, tumesogea. Dalili zinaonekana kwenye ubingwa, lakini ubingwa bado. Kwa hiyo kudondosha point kwa mtani kwetu sisi tuna enjoy, na kupata point kwetu sisi tunafurahi.
Ile Simba ambayo ulikuwa unaiota KISUGU kwa miaka kadhaa ya nyuma, unaona tayari mmeshaipata?
Bado. Bado. Jana nimepata bahati nilikuwa naongea na mwalimu na Steven Barker mnamo saa 1 dakika 45 za usiku, nikamwambia mwalimu, Simba yako imefika asilimia ngapi? Akasema asilimia 45. Kwa hiyo hii Simba unaiona hivi sasa na asilimia 45. Kwa hiyo mimi nasema Simba bado.
Simba
bado haijafika. Ilikuwa 45.
Ndio kwanza kuna kucha.
45 bro. Wallahi mimi nimeongea na mwalimu ananiambia ndio kwanza asilimia 45. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru, nafikiri tunakwenda break kwa ajili ya national team. Kwa hiyo mwalimu atapata muda, atarudi katika kiwanja cha mazoezi, ataendelea kwa noa wachezaji wake ili kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri na kwenda sawa sawa. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Spirit ya Simba ni kubwa, wanaonyesha kwamba kuna kitu wanachokitaka. Mimi naamini mwaka jana mashabiki wa Simba tulikuwa tunawadai wachezaji, lakini mwaka huu mimi naamini kwamba wachezaji wanatudai sisi, viwanja havijai. Njoeni wana Simba, njoeni muone Aura, njoeni muone Age, njoeni muone Mpanzu. Mwana Simba unakaje nyumbani leo? Uwanja huu wa Meja Isamuhyo unakosaje kujaa? Wewe unakuwa mwana Simba, wewe unakuwa mnafiki. Njoo, mimi nimetoka mkoa wa Pwani bro, nimetoka mkoa wa Pwani, mimi naishi Mkuranga, lakini leo niko hapa nia na mazumuni kuja kuisupport team. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wa Simba, lakini pia nawapongeza mashabiki wa Simba waliojitolea, lakini kwa dhati ndani ya moyo wangu lazima nimpongeze sana rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji.
Sawa, KISUGU hapo.
Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, ametusajilia timu, tuna enjoy na tunaamini kwamba tukaendelea kuwapa support kwa timu hii namna ambavyo mwekezaji anavyopambana nayo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu tutakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
KISUGU, umewapongeza wachezaji lakini tuzungumze, itakuwa ni kosa kubwa tusipozungumza ubora wa Elie Mpanzu ambaye hapa katikati kuna namna kama hakuwa kwenye kile kiwango ambacho nyinyi mnakitaka. Je, unaona akiwa amerejea au bado?
Wachezaji wa Simba wote ni bora. Nikikwambia ubora wa Mpanzu utaniuliza ubora wa Aura. Nikikwambia ubora wa Aura utaniambia ubora wa Age. Ukiniambia ubora wa Age utaniambia ubora wa nani? Wa goalkeeper na mimi naamini wachezaji wote Simba bora, si ndio wana Simba? Kabisa. Wachezaji wa Simba wote bora.
Lakini Mpanzu hakuwa kwenye kiwango hiki.
Lakini kwako, kwetu sisi hatuishi kwenye lakini. Sisi tunaishi kila mchezaji wa Simba kwetu ni nani? Ni bora. Kuwepo Simba kuwa na bahati mbaya. Nimewahi kukwambia muda mchache uliopita kwamba Simba ni ya tano kwa bora kwenye bara la Afrika. Kuwepo Simba mchezaji ndani ya Simba si kwa bahati mbaya, kwa uwezo wake, kwa ubora wake, na ndio maana tumepa contract kuja kuitumikia nini? Simba. Leo umeona kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya NBC bango linaonyeshwa, faulo inatokea, Maema anaambia mwalimu nivumilie, na jambo langu nimeliona goalkeeper kaka vibaya, mwamba kaiweka.
Mmekuja na mfumo mpya, ukifunga unatoka.
Yes, ni makosa. Kagoma anaambiwa kazi yako ni kuzuia, kufunga wako watu. Kagoma kafungwa, kaambiwa nenda nje. Maema kaambiwa kazi yako toa pasi za mwisho, sio kufunga. Kafunga kaambiwa Simba hata kuniweka mimi nafunga bro.
Simba hii
Simba hii kuniweka mimi nafunga.
Kipi kinakupa jeuri?
Ubora wa wachezaji wa Simba, ubora wa management ya Simba, ubora wa mashabiki wa Simba. Moja katika mashabiki bora ni mashabiki wa Simba. Angalia namna ambavyo Meja Isamuhyo ilivyokuwa mbali, lazima ukweli tuzungumze. Lakini leo wanajitokeza, wanakuja kuisupport timu yao. Leo nimekuja na bosi wangu hapa anaitwa Musin Sheiza. Ameniambia leo tuache kazi twende. Tumeacha kazi bro, wallahi Mungu shahidi. Na hiyo kazi inahusiana na TRA, lakini ameniambia KISUGU hatuwezi tukamkosa Kagoma kwa ajili ya kazi za watu. Kwa hiyo tumeamua kuacha kazi kuja kuisupport team. Kwa hiyo lazima niwapongeze sana, lazima nimpongeze bosi wangu Shaiza, kuna namna ambavyo amekuja kuisupport team. Shaiza njoo bwana, mbona kimbia uko mbali Sheikh?
KISUGU, unazungumzia performance ya Nickson Kibabage kwa sasa?
Ni beki bora. Ni beki mzuri. Na ndio maana maswali haya ni mazuri, lakini mkwenda kumuuliza Gamondi, mwalimu wa timu ya taifa. Amemjumuisha katika wachezaji wa timu ya taifa. Wachezaji 25 wa national team. Nickson Kibabage, beki bora kwa sasa si Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, yuko Simba Sports. Kwa hiyo ni mchezaji bora.
Unajivunia uwepo wake.
Mmesha maswali waandishi? Sasa naam.
Jana Djigui Diarra kwenye tukio ambalo umelifanya, wewe unalizungumzia?
Mmoja katika waandishi nawapongeza sana mdogo wangu sana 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 Singano. Unauliza maswali mazuri. Na hili swali mngekosa kuniuliza ningewachukia waandishi wa habari, nisiwe mnafiki. Mmoja katika mchezaji ambaye ameonyesha utovu wa nidhamu mkubwa kwenye football league NBC ni Djigui Diarra. Na mheshimu kwa uwezo wake, lakini sikubaliani na nidhamu yake. Na niwaombe sana kamati ya masaa 72. Kanuni zimewekwa kwa ajili ya kutumika. 43, 45 3 3 2 imekwenda kuzungumzia nidhamu. Na haya waamuzi waliyataka wenyewe kumtengeneza Diarra kwa nani? Kwa jeuri. Diarra alianza na mechi na Simba, wote mnajua ilifika mahala alimuonyesha kidole mwamuzi katika ile mechi, lakini kwa bahati mbaya siwezi kujua kwa nini mwamuzi alishindwa kumchukulia hatua. Diarra amelelewa vibaya kwenye ligi hii. Mimi naamini Diarra anahisi kwamba hakuna mchezaji mkubwa kwenye nchi zaidi yake. Diarra anaamini kwamba sheria zote nchi haziwezi kufanya kazi juu yake. Diarra anaamini hata klabu ya Yanga hakuna mtu anaweza kumwingia zaidi ya Engineer Hersi. Jana kataka kumpiga makonde meneja wake Harrison. Nimpe pole Harrison, wamemlea wenyewe.
Mwambieni Diarra hii ligi ya NBC na kanuni na kamati ya masaa 72 imekuja na imetungwa kazi yake kwenda kuwahukumu wachezaji wote waliokosa nini? Nidhamu. Kuna mtego tumewekea kamati ya masaa 72 juu ya Diarra.
Lakini wanasema
tunahitaji kusema, lakini hatutaki kusema kwa sababu tunachia kamati kwenda kufanya nini? Kazi yake. Na wakumbusha kamati ya masaa 72 45 3 wametunga wao kanuni. Lakini mbaya zaidi, licha ya kanuni, chama cha mpira wa miguu kimeona Diarra kanyanyua kidole cha kati ambao Tanzania kwa tafsiri yetu sio sahihi. Nyinyi mmeona, tunamwachiaje? Ye nani kwenye mpira huu? Waandishi nani? Waandishi mmetukanwa kweli sio kweli? Mnasema M15, mnasema Salome, mnasema au kwa sababu aliyofanya Diarra amefanya katika upendo wenu wa kulise. Semeni. Semeni ili kuhakikisha kwamba mnakwenda kutekeleza maneno aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Mimi naamini waandishi wa habari ni watu bora na mtaendelea kusema, na katika hili hatutakubali kuona namna ambavyo Diarra anakwenda kutokufanyaje, kutokuadhibiwa. Bro, amezoea. Mimi namheshimu sana Diarra uwezo wake, lakini siwezi kukubali na Diarra ambayo anamfanya kwa utovu wa nidhamu.
Wanasema ndo mapenzi ya timu, yani ana mapenzi ya timu.
Kuonyesha kidole watu kati ndo mfia timu. Sasa alichofanya Diarra, mimi niwashtue wana Yanga. Diarra yuko muda mrefu hataki kuchezea Yanga, analazimishwa. Diarra anatafuta kadi muda mrefu, jana anafungisha afu anageuza kibao. Diarra kafungisha Yanga jana makusudi. Wanitafute mimi wana Yanga, kodi zao mimi nazo. Mimi ndo KISUGU Mikoi bwana, ukimsikia mwingine akufanyaje? Nikupe kodi?
Tupe.
Njoo kesho ofisini. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.